Mamajusi walipotoka huko mashariki huko ya mbali.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya. Ninawakaribisha jimbo la Mashariki, nawakaribisha Dar es Salaam, nawakaribisha Boko. Naitwa Eliasafi Mathayo, ni mtumwa wa Yesu Kristo, na yeye aliye nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu, nimesimama naye, mzuri kuliko wanawake wote duniani, anaitwa Rabista Eliasafi Mathayo. Haitwi kwa jina jingine, maana ni nyama katika nyama zangu. Hebu punga mkono hivi. Oh, haleluya! Kwanza nimtambulishe katibu wa jimbo la Mashariki. Yeye ni mchungaji wa Morogoro mjini na mwangalizi wa kituo cha Morogoro. Punga mkono Frank Noma Sambala. Na kisha mwangalizi wa kituo cha Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu Leonard Mtami. Kisha mtumishi wa Mungu mwangalizi wa kituo cha Ifakara Jonas Wembe. Na kisha nimtambulishe mchungaji wa kanisa la Muungano kule Dar es Salaam, na yeye pia ndiye mkurugenzi wetu wa fedha, mtumishi wa Mungu Imani Jacob. Kutoka Bagamoyo tawi la Sanzale anaitwa Boaz Malak Zegizegi. Haleluya. Kutoka Ifakara kilomita 100, Mungu Emmanuel.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa huyu ni baba wangu wa kiroho na pengine baba yetu wengi kabisa. Yeye amewahi kuwa askofu msaidizi wakati ule, mtumishi wa Mungu William Omari, yuko Bwagala pale Morogoro. Ninaomba useme neno moja.
Bwana asifiwe. Pungeni mikono namna hii. Mungu awabariki katika kazi zetu tunazozifanya na wachungaji na maaskofu. Mungu awabariki sana.
Kutoka mahala panapoitwa Mbingu alitambulishwa jana. Yeye ni Nyakyusa mchungaji George Mwakalungu. Haleluya. Wilaya ya Turiani, tawi la ushirikiano, Brighton Ngoye mchungaji. Kutoka makao makuu ya Tanzania, tawi la Chibelela. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Simon Mkanje, Joel Mkanje. Kutoka Tanga, Tanga mjini, Joas Muhunizi.
Piga makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaiona moto moto? Ni haba hiyo. Ni haba hiyo. Sasa hao wanaotaka kupambana wanaweza? Piga makofi kwa Yesu. Hawa ndio wale walioambiwa hata mkate wa ushirika hawatapata kwa sababu hawako chini ya wazungu. Ndio hawa. Mungu awabariki sana.